بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya fiqhi katika kitabu cha Al-Muqaddima Al-Hadramia. Na tumefika katika kueleza sifa ya swala, yani namna ya kuswali. Tumefika katika nguzo ya nne ambapo wasema Shekhe, Arabiu al-Fatihatu. Nguzo ya nne katika nguzo za swala ni kusoma suratul Fatiha. Lazima ni lazima katika kila kiamu, katika kila kisimamo, katika kila raka, katika kila raka mtu asome suratul Fatiha. Atasoma pale ile sehemu ya kusimama, yani anapokuwa amesimama, ama sehemu ambayo itakuwa ni badili ya kusimama, yani ikiwa ni mtu anaswali kwa kuketi, basi ile sehemu ama ule wakati ambao utasema wakati huu ndo angefaa kusimama, basi pale ndo atafanya nini? Atasoma Fatiha. Tamam. Na hii Fatiha ni lazima isomwe katika swala za siri na pia swala za kujihirisha. Yani zile swala ambazo tutasoma kwa sauti lazima tusome Fatiha. Zile swala ambazo tutasoma bila sauti pia lazima tusome Fatiha. Yani swala za siri zile kama dhuhuri na alasiri lazima Fatiha isomwe. Swala zile za kujihirisha, yani za kutoa sauti pia kama maghrib, raka mbili za maghrib, alfajiri raka mbili za isha, pia pale lazima tusome nini? Lazima tusome Fatiha. Na mtu anaweza kusoma ima kwa hifdhi au kwa kulakinishwa, yani mtu awe yamsomea yeye arudia, asomea yeye arudia, hata kama yuko ndani ya swala na mwingine yuko ndani ya swala haina neno. Ama mtu anamsikiza imamu huku yamfuatilisha, pia haina neno. Ama hata kwa kuangalia, hata kwa kuangalia. Na hii mara nyingine mtu anaweza kutumia kwa watu waliosilimu hivi karibuni. Mtu amesilimu, taban amesilimu leo, lazima aswali, lakini huwezi kumwambia ahifadhi Fatiha pale pale, hawezi kuhifadhi Fatiha pale pale. Sasa tumfanyeje? Tumwandikie kwa herufi za Kizungu, aandikiwe ile Fatiha kwa herufi za Kizungu, alhamdulillahi rabbil alamin, aandikiwe mfano bismillahir rahmanir rahim, aandikiwe B I S M, hivyo ili aweze kusoma. Aangalie hata ndani ya swala kile kikaratasi akishike hivi huko akiangalia, ndio haina neno. Na kama hawezi kusoma kwa hifdhi, basi lazima afanye hivi, lazima afanye. Kama hawezi kusoma kwa hifdhi, lazima atafute ima amsikize mtu akimfuatilia, akimlakinisha, ama asome kwa itwaje, kwa kuangalia. Tamam. Maana akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, hakuna swala kwa yule asosoma ama kwa yule ambaye hajasoma fatihatil kitabi, yani suratul Fatiha. Tamam. Asema Sheikh, al-Fatiha tu ni kusoma suratul Fatiha, illa limadhurin lisabqin wa ghairihi, isipokuwa kwa mtu ambaye amepewa udhuru. Illa limadhurin, isipokuwa kwa mtu ambaye amepewa nini? Udhuru. Mwenye udhuru wa kisawasawa. Mfano lisabqin wa ghairihi, kama mtu kutanguliwa na imamu kuwa yeye ni masbuqi. Sabq ama masbuqi ni nani? Masbuq ni mtu ambaye ametanguliwa na imamu na hakumdiriki imamu kwenye qiyamu kwa kadri ya Fatiha. Yani vipi? Masbuqi ni mtu ambaye amekuja labda imamu asharukuu tayari, huyo anaitwa masbuqi. Ama amekuja imamu bado amesimama, lakini asimpate imamu muda mrefu pale kwenye qiyamu, yani muda ambao amempata imamu ni muda ambao hautoshi kusoma Fatiha, ni muda ambao hautoshi kufanya nini? Kusoma Fatiha. Basi huyu huitwa masbuq.
Huyu huitwa nini? Masbuki. Huyu kwake Fatiha si lazima. Nakwambia illa li ma'dhurin li sabqin, isipokuwa kwa mtu ambaye amepewa udhuru kwa kutanguliwa, wa ghairihi, na nyingine kama kuna udhuru nyingine. Hii kwa sababu gani yule ambaye ametanguliwa na imamu, yani mpaka imamu amepata amerukuu, huyu si lazima asome Fatiha? Kwa sababu gani? Kwa sababu imamu huwa anambebea ile Fatiha, litahammuli al-imam lahu. Yule imamu ile Fatiha aliyosoma khalas inamtosheleza yule maamuma. Angalia, inamtosheleza nani? Yule maamuma. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sawa. Wa ghairihi, na udhuru yote nyingine. Nasema wal basmalatu watashdidatu allati fiha minha. Kisha asema Sheikh rahimahullah ونفعنا الله بعلومه في الدارين, والبسملة na bismillah watashdidatu allati fiha, na zile shedde zile sisi tuziita shedde, na zile shedde zile zilizoko katika Fatiha, asema minha, ni miongoni mwa Fatiha, yani lazima pia zifanye nini? Lazima pia zisomwe. Bismillahir Rahmanir Rahim lazima isomwe. Mtu asiposoma swala haisihi. Maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaja kuwa ni aya katika Fatiha, na ni aya katika kila sura isipokuwa Suratul Tauba. Ni aya katika kila sura isipokuwa Suratul Tauba. Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika kila sura isipokuwa Suratul Tauba. Ndiyo madhehebu yetu. Ndiyo madhehebu yetu. Naam. Na ni sunna taban kama tunavyojua katika madhehebu yetu ile bismillah ujihirishe. Naam. Mfano madhehebu ya Imam Ahmad ni bismillah ni aya, lakini si sunna ufanye nini? Ujihirishe. Kwake ni sunna ufanye nini? Ulete kwa siri. Lakini la, madhehebu yetu ni sunna ile bismillah uilete kwa sauti kama vile aya nyingine, na dalili inshallah zitakuja baadaye tukija kuzungumzia kujihirisha. Naam. Falmuhim la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadithi kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameihisabu bismillah kuwa ni aya. Amehesabu bismillah kuwa ni nini? Kuwa ni aya. Basi inakuwa ni lazima mtu asome ile bismillah ndio Fatiha ifanye nini? Ndio Fatiha iswihi. Asema Sheikh, watashdidatu allati fiha minha, na shedde zile ambazo ziko katika Fatiha, basi hizo pia lazima zisomwe. Hizo pia lazima zisomwe. Angalia. Yani hizo pia ni miongoni mwa Fatiha. Sawa. Na tashdidati ni 14 kama tunavyojua, yani zile shedde ni 14, kama tunavyokumbuka kwenye Safina amezitaja tashdidatul Fatiha, bismillah, bismillah, onapo Allah, bismillahir rahmani, bismillahir rahmani, bismillahir rahmanir rahim. Hizi zote ni yani mtu lao atakuja aseme bismillahir rahmanir rahim, tutamwambia ile swala haiswihi. Ile swala itakuwa haifanyi nini? Haiswihi. Kwa sababu yeye hakuleta zile shedde. Yani lao mtu itakuja kokote kuna shedde, yeye atakhafifisha, hatoleta. Basi iraa hakitoswihi na ile Fatiha haitoswihi, na maana yake ni kuwa swala pia haitofanya nini? Haitoswihi. Kwa sababu ile shedde ni herufi mbili. Wewe usipotamka ile shedde, yani maana yake kuna herufi moja umefanya nini? Umeiporomosha. Mfano ukisema alhamdulillahi, asli pale Allah, pale kuna lamu mbili pale. Lillahi pale kuna lamu mbili. Arrahmanir rahim, ona pale kama kwa mfano bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ile be pale rabbil alamin, ile be ina shedde. Maana yake ni nini? Maana yake kuna be mbili pale. Be moja ina sakna, kisha be moja ina kasra. Be moja ina sakna, kisha be moja ina nini? Ina kasra. Ndio ile rabbi, rabbi. Ile rabbi maana yake kuna be moja imefichika ina sakna, kisha kuna na be moja baada yake na nini? Ina kasra. Sasa wewe ukisema tu rabbil alamin, maana yake ile be ya kwanza umefanya nini? Umeifuta. Maana yake ile be ya kwanza umefanya nini? Umeifuta. Na itakuwa haiswihi, maana yake sisi tunataka iwe itwaje? Herufi zote zitamkwe. Tamam. Kwa hiyo lazima mtu atamke zile shedde zote. Kwa hivyo tumeeleza kuwa mtu akitamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akitamka herufi bila shadda, bila ile shadda kuitamka, basi swala haifanyi nini? Ama ile Fatiha haifanyi nini? Haiswihi. Je, akifanya kinyume sasa, aks, yani kitu ni mukhaffaf, herufi haina shadda, mtu akaja akatia shadda. Angalia, herufi haina shadda, lakini mtu akaja kafanya nini? Akatia shadda, hukumu yake ni nini? Naam. Hapa hukumu inatofautiana. Lau herufi haina shadda, mtu akaja akatia shadda, tuangalia Asli ni kuwa amekosea, swala haibatiliki na Fatiha haibatiliki, lakini tumwambia hapo umefanya nini? Umefanya makuruhu, umekosea. Asaa, amekosea hapa. Lakini ni ikiwa maana haitofanya nini, haitobadilika. Ikiwa maana ya lile neno halitobadilika. Ama maana ikibadilika, sasa maelezo ni mengine. Lau mfano mtu amesoma ametia shadda pale, sehemu ambayo hakuna shadda yeye ameweka shadda, sehemu ambapo hakuna shadda yeye amefanya nini? Ameweka shadda. Basi tuangalia maana ikibadilika, tumwambia kama amefanya kusudi, angalia, kama amefanya kusudi basi swala inabatilika. Swala inafanya nini? Swala nzima inabatilika. Lakini kama hajafanya kusudi, tutamwambia hicho kisomo ndo kimebatilika, kwa hivyo lazima urudie. Tuelewane. Kuna tofauti baina ya kusema swala imebatilika na kusema kuwa kisomo kimebadilika. Maanake kama ni swala imebatilika, خلاص anafaa kuanza mwanzo. Lakini tukisema ni kisomo tu kimebadilika, basi anafaa kurudia kutoka ile sehemu ambayo kumetokea yale makosa. Kwa hiyo lao mtu ataongeza shedde sehemu ambayo hakuna shedde, ikiwa maana itabadilika na yeye amefanya kusudi, basi swala imebatilika. Ikiwa maana itabadilika lakini iwe yeye maskini hakufanya kusudi, ni kusahau ama, basi mtu kama yule tutamwambia qiraa kimebatilika. Kwa hivyo rudi lile neno ulirudie na uendelee. Rudi kuanzia lile neno ulokosea ukatie ile shedde ambayo haifai kuwa, ufanye nini? Uendelee. Manake ni qiraa peke yake kimebatilika. Ama ikiwa maana haitobadilika, basi hakuna shida kabisa, tutamwambia tu ni makruh. Kwa hivyo ona kuna hali tatu. Lau mtu akisoma shedde, akiongeza shedde wakati sehemu ama katika neno ambalo halina nini ama herufi ambayo haina shedde, kuna hali mbili: ima iwe maana imebadilika au haijabadilika. Ikiwa maana haijabadilika, basi swala iko sawa na qiraa kiko sawa, wala hakuna ishkali isipokuwa tu ni makruh. Ikiwa maana itabadilika, tunaangalia je, amefanya kusudi ama ni bahati mbaya. Ikiwa ni bahati mbaya, swala haibatiliki, lakini qiraa kinafanya nini? Kinabatilika. Kwa hivyo lazima arudie. Ikiwa amefanya kusudi, basi tunamwambia swala imefanya nini? Imebatilika moja kwa moja. Maana ameleta neno ambalo limebadilisha maana. Kwa hivyo ameleta neno ajnabi, amezungumza neno ambalo si Qur'ani katika swala. Tamam. La ilaha illa Allah wahdahu rasulullah. Asema Sheikh, wala yasihu ibdalu dhai ani dhadi. Aha, hapa muhimu sana. Asema wala yasihu ibdalu adhai ani dhadi, na haiswihi kubadilisha dhe badili ya dhadi. Angalia hapa ni muhimu sana. Wala yasihu ibdalu dhai ani dhadi, na haiswihi, haifai, inabatilisha swala lau mtu atabadilisha dhe kwa dhadi, yani badili ya dhadi akaja kati ya dhe. Ha, hii yatokea wapi? Sote tunajua pale ghairil maghdubi alaihim. Pale mtu badala ya kusema ghairil maghdubi akasema ghairil maghdubi alaihim, swala inafanya nini? Inabatilika. Tofauti ya dhadi na dhe ni sehemu ya kutamkia. Dhe hutamkwa wapi? Dhe ulimi unakuwa baina ya meno, yani ulimi unatoka nje. Dhe, angalia, dhe ulimi unatoka unakuwa baina ya nini? Baina ya meno, sawa. Lakini dhadi ulimi hautoki nje, ulimi unabaki ndani, unashikana juu kule kwenye ufizi, mwisho wa ufizi pamoja na meno. Pale ambapo meno na ufizi yanakutana pale ndo dhe hutamkiwa pale, ndo dhadi, afwan, ndo dhadi hutamkiwa pale, afwan, ndo dhadi hutamkiwa. Kwa hivyo dhadi ulimi hautoki nje. Utaona watu wengine wala walin, na ulimi umetoka nje, swala haiswihi bwana, swala haiswihi. Kwa hivyo kwenye Fatiha kwanza hakuna dhe, kwenye Fatiha hakuna nini? Dhe. Kwa hiyo sehemu wala ghairil maghdubi, ile dhadi ni ulimi uwe ndani, ulimi ubaki ndani ya mwili, yani ati ndani ya mwili, ndani ya mdomo, ushikane na ufizi juu pale, ufizi pamoja na nini? Na meno, mwisho wa meno pale, pale ambapo meno yanakutana na ufizi pale pale ndio unaweka, ndio utamke nini? Dhadi. Kwa hiyo mtu akifanya kama tulivyosema, akija akileta dhe, na yeye ana uwezo wa kujifundisha. Unajua kuna mtu maskini hawezi, hata akijifundisha hawezi, huyo anasameheka. Lakini mtu ana uwezo wa kujifundisha, hajui, yani hivi sasa wewe ukimwambia hajui tofauti, labda anakosea kwa sababu hajui, hajasoma, lakini alikuwa na uwezo. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndo amefanya Kusudi, yani yeye ndo amefanya upungufu, ana taksiri ya kuwa hakujifundisha. Manake ni mtu ambaye lao angejifundisha angekuwa na nini? Na uwezo. Basi tumwambia swala haiswihi. Na hii ametaja dhadi na dhe, manake hii yatokea sana, hii yatokea sana ha? Lakini hii ni kwa herufi yoyote, herufi yoyote. Ikiwa mtu hawezi kutamka inavyostahiki, lazima aende akajisomeshe, lazima aende akafanya nini? Akajisomeshe. Sawa. Sheikh endelea asema wayushtaratu adamu lahni almukhilli bilmaana, wayushtaratu adamu lahni almukhilli bilmaana, na inasharitishwa kutokuwa na lahni, yani mtu asome ile Fatiha bila ya lahni, bila ya lahni, lahni ambayo kwamba yani lahni makosa, lahni makosa katika matamshi, yani bila makosa katika matamshi, almukhilli bilmaana, lahni ambayo inaharibu ama makosa ambayo yanaharibu nini? Maana ya neno. Makosa yote yanayoharibu maana ya neno, pale ni sharti hayo makosa yasiwe kwenye Fatiha. Sawa. Mfano wake nini? Mtu aje aseme an'amta, katika an'amta pale aseme an'amtu alayhim, sirata alladhina an'amtu alayhim. Ile maana imebadilika, sio? Ile maana imefanya imebadilika. Kwa hiyo ikiwa mtu anao uwezo wa kusoma, anao uwezo wa kwenda kutafuta mwalimu amsomeshe, sawa, basi ile swala haisihi. Ile swala haifanyi nini? Haisihi. Ama akaenda akasoma kwa qiraa ambacho ni qiraa shadha, akaenda akasoma qiraa ambacho ni qiraa shadha, maanake kama tunavyojua kuna viraa 10. Yeye akaenda akasoma qiraa baada ya viraa 10, maanake kuna vinne vile baada ya 10 vile viraa vinne ni shadha, si viraa mutawatira. Basi vile viraa shadha akisoma pia haifanyi nini? Haiswihi. Sawa. Qiraa tutamwambia bwana, qiraa chako hakiswihi, yani yuko kwenye Fatiha yeye akasoma akaleta lahni akakosea akafanya lahni ambayo inaharibu maana, tutamwambia ikiwa amefanya kusudi, swala moja kwa moja inabatulika. Swala moja. Mfano sasa katika swala sema siratal ladhina an'amtu alayhim ama an'amti alayhim, pale maana imebadilika moja kwa moja, yani maana imeharibika. Kwa hiyo moja kwa moja kama amefanya kusudi, tuambia swala haibatuliki, swala imebatulika pale pale, swala imebatulika, kumaanisha lazima aanze mwanzo. Lakini ikiwa ni bahati mbaya amekosea, basi tutamwambia qiraa ndo kimefanya nini? Kimebatulika. Qiraa ndo kimebatulika, kumaanisha swala iko pale pale, lakini atarudia tu aendelee, atarudia tu lile neno afanye nini? Aendelee. Sawa. Wayushtaratu adamu lahni almukhilli bil ma'na. La ilaha illa Allah. Kisha asema Sheikh, wal muwalatu. Naam, na katika sharti nyingine ni almuwalatu, ni kufuatanisha. Yani asiwache nafasi nyingi baina ya kisomo chake, sio aseme bismillahir rahmanir rahim kisha anyamaze kama dakika moja, kisha alhamdulillahi rabbil alamin, kisha anyamaze tena. La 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 la, sio zuri, sio zuri, haiswihi yani. Sasa kutokana na hiyo muwala, sasa asema fatanqati'u, hii fa hapa inaitwa tafri'iyya, alfa huna litafri'i. Yani sasa madamu ametaja ile sharti, sasa anakueleza natija ya hiyo sharti nini, anakutajia masaili ambayo yamefungamana na hiyo sharti. Hii inaitwa fa tafri'iyya. Tamam. Asema shekhe, fatanqati'u al-fatiha, basi ile Fatiha inafanya nini? Inakatika bisukuti at-tawil, bisukuti at-tawil in ta'ammada, kwa kunyamaza, kwa kisimamo, kwa kimya cha muda mrefu. Akinyamaza muda mrefu, basi ile Fatiha inafanya nini? Inakatika. Tena maana ya kusema, yani maana ya kunyamaza kwa muda mrefu, yani muda huo ambao ni akinyamaza Fatiha inakatika, wanatuambia ni iwe ni kinyamazo ama mnyamazo zaidi ya muda wa kuvuta pumzi. Wewe unyamaze kwa muda labda sekunde 5 bila sababu, pale inahesabiwa kuwa umesimama muda mrefu, umenyamaza muda mrefu. Yani ukasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Tutakwambia wewe bwana umenyamaza muda mrefu bwana. Manake hicho kisimamo chako, hicho kikomo chako hapo, wewe kunyamaza kwako kumevuka kule kunyamaza kwa ajili ya kuvuta pumzi. Ile kule kunyamaza kwa ajili ya kuvuta pumzi hakuna neno. Ile ndo kinyamazo kifupi inaitwa saktatu tanafus. Saktatu tanafus haina neno. Akinyamaza zaidi ya saktatu tanafus, Zaidi ya sakta tanafus, basi ile kisomo kimefanya nini? Kimeharibika, kimekatika. Kwa hiyo lazima aanze mwanzo. Ndio akwambia fatanqati'u al-fatihatu bisukuti tawil, basi inakatika Fatiha kwa kunyamaza kurefu. Kwa sababu gani? Kwa ajili kunyamaza kunaashiria al-i'rad, kunaashiria kwa wewe umeacha kusoma, hutaki tena kusoma ile Fatiha. Kunaashiria al-i'rad, yani hadha sukutu tawil yushiru bil-i'rad, inaashiria kama ambayo wewe khalas umeacha, hutaki tena kufanya nini? Kusoma. Ndio maana kisimamo cha muda mrefu kinafanya nini? Kinakata ile qiraa. Sasa asema shekhe, fatanqati'u al-Fatiha bisukuti tawili in ta'ammadahu. Hapa muhimu, in ta'ammadahu, yani ikiwa yeye mwenyewe atakusudia kule kunyamaza, ikiwa yeye mwenyewe atafanya nini? Atakusudia kule kunyamaza. Amenyamaza yeye mwenyewe, si eti kuwa amesahau, si eti kuwa alikuwa hajasoma, si eti kuwa alikuwa ameghafilika, la. Ama labda anakumbuka aya, kuna aya amesahau. Mfano, yani hii sasa ikiwa yeye ndo mwanzo maskini kuhifadhi Fatiha, sio? Amesoma alhamdulillahi rabbil alamin, kisha akasahau aya inayokuja ni gani? Ameketi akanyamaza muda kidogo, akijaribu kukumbuka ile aya, pale hakuna neno, pale hakuna nini? Hakuna neno, sawa. Lakini ati anyamaze tu hivi hivi bila sababu yoyote, tena hata kama hajakusudia kukata kisomo, tufahamu hapa, wa in lam yaqsud bihi qat'a alqiraa, hata kama hajakusudia kukata kisomo, yani yeye amenyamaza. Ukimuuliza kwa nini umenyamaza, amenyamaza tu bila kwani ulikuwa umekusudia kukata kisomo? La, sijakusudia kukata kisomo. Tumwambia hata kama hajakusudia kukata kisomo, madamu amenyamaza muda mrefu bila udhuru wowote, basi ile qiraa kimefanya nini? Kimekatika. Asema shekhe, in ta'ammadahu, akikusudia, au kana yasiran. Sasa hapa muhimu sana, au kana yasiran wa qasada bihi qat'a alqiraa. Angalia, au kana yasiran wa qasada bihi qat'a alqiraa, ama kile kisimamo kwa ni kifupi, ama ima kisimamo ni kirefu, moja kwa moja inafanya nini? Qiraa kinabatilika, kinakatika. Taban kama tumesema ikiwa hana udhuru. Au kana yasiran, ama kile kisimamo ikawa ni kifupi. Kisimamo kifupi ni vipi? Kisimamo kifupi ni ile muda wa tuseme wa kuvuta pumzi. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Hivyo ni visimamo vifupi. Asli ni kuwa kisimamo kifupi hakifanyi nini? Hakidhuru, na lazima itakuwa na kisimamo kifupi. Lakini hapa asema au kana yasiran wa qasada bihi qat'a alqiraa. Ama kile kisimamo ikawa ni kifupi pamoja na yeye kuwa amekusudia kukata kisomo. Angalia. Kwa hivyo kisimamo kiwa kifupi, yani asukutu idha kana yasiran, lakini yeye kule kusimama kwake amekusudia kukata kisomo. Yani aliponyamaza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, amenyamaza muda mchache sana kisha akaendelea, lakini ule muda aliposimama, ule wakati alipokuwa akisimama, alikuwa amekusudia kukata nini? Kisomo. Tumwambia madamu ulikuwa umekusudia kukata kisomo na ukasimama moja kwa moja pia Fatiha inafanya nini? Inakatika. Sawa, imekatika. Kwa hivyo hufai kuendelea na swala, hufai kurudia toka mwanzo. Asema shekhe, wabidhikri, na kitu kingine ambacho pia kinakata kisomo, kinakata Fatiha, asema nini? Ni dhikri. Yani hapa anakusudia dhikrun ajnabi, ni dhikri ambayo si sunna katika swala, dhikra ajnabi. Mfano mtu amechemua katika swala, anasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha akachemua, kisha alhamdulillah. Pale aliposema alhamdulillah, tumwambia qiraa chako kimekatika, lazima uanze Fatiha tena, kwa sababu wewe kuna kitu umeleta katikati ya nini? Katikati ya Fatiha umekatisha, umekatiza ile muwala, hakuna ule kule kufuatana. Sawa. Lakini hapa kama tulivyosema inafaa kwa nini? Adhikr al-ajnabi, isipokuwa asema shekhe, illa idha kana nasiyan. Isipokuwa ikiwa amesahau, maskini mtu amesahau. Hiyo huu mfano tuliopiga, amechemua mtu akasahau kwa yuko katika swala, hapo hapo akasema alhamdulillah, mashallah, yeye amezoea kawaida kichemua, anasema alhamdulillah, basi akaghafilika maskini, kisha alhamdulillah, kisha ndo akakumbuka, ewe mimi niko katika swala, haina neno, haina nini, haina neno, sawa. Illa idha kana nasiyan, isipokuwa akiwa amesahau. Wa illa idha massa afwan, wa illa idha sunna fi salati. Na istithna ya pili nini? Na isipokuwa ikiwa ile dhikri ni sunna katika swala, yani pia ni sunna, ile dhikri yenyewe ni kitu ambacho ni sunna katika nini? Swala, yani ni kinatakiwa katika swala, huwa matlubun fi swala. Manake dhikri, kuna dhikri ambazo si matlubu katika swala, si sunna katika swala, kama hii kusema alhamdulillah wewe baada ya kuchemua.
Si sunna katika swala. Lakini kuna dhikri nyingine ni sunna katika swala, kama atakavyotaja yeye mwenyewe shekhe hapa, tutataja mifano na tutaeleza inshallah. Lakini hapa sasa ndio ufahamu kuwa pale aliposema kuwa pia Fatiha inakatika kwa dhikri, maana yake ni nini? Adh-dhikr al-ajnabi wa bidhikri ay adh-dhikr al-ajnabi. Kisha sasa kwambia illa idha kana nasiyan, isipokuwa ikiwa amesahau haidhuru. Wa illa idha sunna fi salati, na isipokuwa pia ikiwa ile dhikri ambayo tumesema dhikri inakatisha swala, haikatishi swala ikiwa nini? Ikiwa hiyo dhikri yenyewe ni sunna katika swala. Illa idha sunna fi swala, ikiwa ile ni nini inasuniwa katika nini swala. Katamin, kama kusema amin. Naam, amin ni sunna katika swala na ni dhikri. Sasa mfano yani hii amin ni vipi? Mfano imamu yasoma Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, na maamuma akaamua wakati ule ule pia yeye anasoma nini Fatiha yake. Labda maamuma yajua huyu imamu hatotupa nafasi ya kusoma Fatiha baadaye, atarukuu mapema, atasoma tu qul huwallahu, sasa mimi sitopata nafasi baadaye. Basi akaamua kabla imamu kumaliza Fatiha, yeye pia akaanza kusoma Fatiha, akaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, yasoma peke yake. Akifika tuseme Maliki Yaumiddin, yule imamu kule wala dhallin, yani imamu amefika sasa wala dhallin. Aliposema wala dhallin ni sunna maamuma waseme nini? Ni sunna wote maamuma na imamu, ni sunna watu waseme nini? Amin. Basi yule maamuma akasema amin, ile si ni dhikri, na ilikuwa katikati ya qiraa chake cha Fatiha. Tuombea haina neno, kwa sababu hii ni dhikri ambayo ni sunna katika nini? Katika swala. Angalia mambo kataamini, kama kusema amin. Wataawudh, wataawudh, na kuomba dua ya kujiepusha, yani kama kusema a'udhu billahi. Hapa mara nyingine tuweza shindwa, yani tuweza shangaa nini maana yake. Wataawudh, yani maana yake hapa ni ikiwa imamu amesoma aya ya moto, imamu amesoma aya labda khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, aya za kutisha, aya za moto, basi yule maamuma pale ni sunna ambayo ni sunna ambayo imeachwa, imegurwa, sunna mahjura hii tunafaa kujaribu kuhuisha. Ni sunna kwa maamuma ikisomwa aya kama hii aseme nini? Allahumma ajirna minan nari, amuombe Mwenyezi Mungu amuepushe na moto. Allahumma ajirna wa inni a'udhu bika min adhabika, umuombe Mwenyezi Mungu, Mola, mimi najiepusha na wewe, ama najikinga na wewe kutokana na nini? Na adhabu yako kali, mpaka mwisho. Sasa lao itakuwa yeye yuko katikati ya Fatiha, manake imamu amemaliza wala dallin amin, badala imamu labda awape nafasi, hakumpa nafasi maskini, ama yeye yule maamuma amechelewa, haina neno, ama maamuma amechelewa, basi moja kwa moja maamuma akaanza nini? Akaanza Fatiha yake, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, yosoma Fatiha yake, huku imamu ameanza nini? Sura. Sasa imamu akija akitaja hizi aya, akaja akasoma aya ya kutisha, aya ya moto, basi tumwambie maamuma ni sunna yule imamu akisoma hii aya ya moto ni sunna wewe ufanye nini? Uombe Mwenyezi Mungu akuepushe. Sasa je, ukiwa katikati ya Fatiha, je, ile dhikri ambayo utaleta, ile dua ambayo utaleta itakuwa imekatisha Fatiha yako? Kwambia la, ile dhikri haikatishi nini? Haikatishi Fatiha yako, kwa sababu ni kitu ambacho ni sunna katika nini? Katika swala. Asema Sheikh kataamini wa ta'awudhi wa suali rahma. Naam, na vile vile pia kuomba rahma. Ni aya imekuja wewe kama ni aya inayozungumzia rehema Mwenyezi Mungu, akasema ya Rahimu irhamni, ewe mwenye kurehemu sana, ewe mwenye huruma nyingi, turehemu na sisi, ama ni rehemu na mimi. Haina neno ile, maana pia ni sunna katika swala, ni kama vile taawudh, ni kama vile kujiomba, kujiepusha na nini? Na moto. Vile vile sunna, haina neno na haikatishi Fatiha. Wasujudi tilawati liqiraati imamihi, angalia, na pia kusujudu sijda ya tilawa, na pia kusujudu sijda nini? Sijda ya tilawa. Mtu akisujudu sijda ya tilawa tunamwambia, yani mfano imamu sasa wasjudu waqtarib, na huku wakati ule imamu akisema wasjudu waqtarib ilikuwa maamuma anasoma Fatiha, labda yawezekana, ndiyo yawezekana, imamu akasujudu Allahu akbar, basi maamuma pia atafanya nini? Atasujudu naye yule imamu. Maamuma pia atafanya nini? Atasujudu naye yule imamu. Ni sunna sujudu naye yule imamu. Sasa imamu akirudi juu, je, maamuma lazima aanze Fatiha upya? Tuambia la, si lazima aanze Fatiha upya. Kwa sababu gani? Amekatiza Fatiha ndiyo, lakini amekatiza kwa kitu ambacho ni sunna ndani ya swala. Amekatiza kwa kitu ambacho ni sunna ndani ya swala. Asema wasujudi tilawati, na kusujudu sijda tilawa liqiraati imamihi, kwa qiraa cha nani? Cha imamu wake. Tabani mpaka imamu pia asujudu. Asema Sheikh waraddi alayhi, Yani kataamini wa taawudhi wa suali rahmati wa sujudi tilawati liqiraati imam waraddi alayhi, yani na kitu kingine ambacho pia hakivundi ile Fatiha, hakikatizi ile Fatiha, yani itakuwa muwala bado iko, ni kumrudi yule imamu. Yani arraddi alayhi, maana ya kumrudi yule imamu ni nini? Si kumfanyia raddi, yani kumtukana, la la la, kumrudi yule imamu yani kumfungulia ikiwa ameshindwa. Kuna aya ameshindwa, anasema wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabaha, akanyamaza maskini, ameshindwa kuendelea, yuangoja mtu afanye nini? Amfungulie, yuangoja mtu amkumbushe, amesahau aya, basi akakumbushwa. Alipokumbushwa yule alomkumbusha sasa, labda alikuwa yuko katika kusoma Fatiha, yani huyu ambaye amekumbusha, mfano sasa nashitati nashta wasabihati sabaha, sasa falmudabbirati amra. Sasa yule imamu yule falmudabbirati amra amesahau, basi huyu mwingine maamuma yuwasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, amefika tuseme maliki yaumiddin. Sasa amemwona imamu amenyamaza, amemsikia imamu amenyamaza, akajua anataka kufanya nini, kufunguliwa, basi akamwambia falmudabbirati amra, akamkumbusha. Basi pale tumwambia yule maamuma Fatiha yake haijakatika, Fatiha yake haijafanya nini, haijakatika, kwa sababu imamu alikuwa anangoja kufunguliwa. Imamu alikuwa anafanya nini? Anangoja kufunguliwa. Tumeelewa? Na ni kule kumfungulia imamu ni sunna katika swala, ni sunna katika swala. Kwa hivyo hakuvunji nini? Hakuvunji qiraa chake cha Fatiha. Tamam. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Basi hizi zote hazivunji qiraa. Tumetaja hizi zote, wewe kusema amin, ama kuomba kuepushwa na moto, ama kumuomba Mwenyezi Mungu rehema yake, ama kusujudu sijda ya tilawa, ama kumkosoa imamu akikosea, hizi zote hazifanyi nini? Hazivunji ile muwala, hazivunji qiraa chako cha nini? Cha Fatiha. Tamam. Kuna masharti mengine shekhe hajayataja, ingawa kuna moja ashaashiria, ni kuwa lazima mtu ajisikizishe nafsi yake bilquwa, yushtaratu isma'u nafsi bilquwa. Hii ilitangulia tukizungumzia takbira ya ihram, tukasema nguzo zote za maneno ni hivi. Kwa hivyo ni lazima, ni katika masharti mtu ile Fatiha aisome ajisikizishe bilquwa. Hapa sasa kuna vituko, yani hapa utaona baadhi ya watu mtu yoswali mdomo hata hatingishi, mdomo hata afanye nini, hatingishi. Tutakuja kueleza ile bilguwa maana yake, tulieleza na tutaeleza tena mpaka ibaki, yani mpaka ingie istiki kwenye akili inshallah, iwe imebaki kwenye akili ifahamike kabisa ile bilguwa maana yake. Lakini kwanza huku kujisikizisha ni kwa mtu lazima aitamke ile Fatiha. Katika makosa utaona mtu amefunga mdomo Fatiha nzima, amesimama yeye akisha amefunga mdomo, muuliza wewe mbona lakini kusoma Fatiha? Akwambia nimesoma kimoyo moyo. Haiswihi, haiswihi. Lazima mtu ile Fatiha aisome kwa nini? Kwa kutamka Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani. Kisha sharti sasa isma' bilquwa ni si kutamka tu, ni kutamka na aweze kujisikia. Ile bilquwa kama tulivyoeleza ni iwe kwa namna ambayo lau hakuna kizuizi chochote, basi yule mtu angeweza kujisikiza, angeweza kusikia lau hakuna kizuizi. Lakini kwa sababu labda imamu yotumia itaje ile mic, yotumia microphone, basi itakuwa sauti ya imamu ni kubwa, basi pale itakuwa yule maamuma hawezi kufanya nini, kujisikia. Pale tuombe haina neno. Yani mfano maamuma ayotoa sauti, yani yotoa sauti ambayo angeweza kujisikia yeye mwenyewe, si lazima mtu mwingine asikie, la, yeye mwenyewe kujisikia, anaweza kujisikiza. Lakini imamu anatumia mic, basi imamu anasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, basi tuombe maamuma hapa si lazima wewe usikie, ni lazima uinue sauti kwa namna ambayo ungeweza kujisikia lau hakuna hiki nini kizuizi. Kwa hivyo hata inua tu sauti, hata kama hatojisikia haina neno. Hiyo ndio inaitwa as-samaa ama as-samaa bilquwa. Hiyo ndo kusikiza, lakini bilquwa. Kuna bilfi'li na bilquwa. Sehemu yoyote utasoma kwenye vitabu vya fiqh, bilfi'li na bilquwa. Bilfi'li ni mtu ajisikizishe kwa yaqini, si kwa yaqini tu, yani hata kama kuna kizuizi tutamwambia jisikizishe, yani inua sauti mpaka ujisikize, mpaka usikie, yani ile inaitwa as-samaa bilfi'li. Lakini hapa tunataka as-samaa bilquwa, yani ikiwa kuna kizuizi chochote tutakwambia haina neno, hata kama hujisikii kwa ajili ya kile kizuizi. Tamam, bora tu lau kile kizuizi kingeondoshwa, wewe ungeweza kufanya nini? Kujisikia. Miongoni mwa masharti pia ambayo yeye hajataja ni adamu sarif, yani ile Fatiha isiwe mtu amekusudia nayo ile Fatiha jambo nyingine. Mfano mtu ametia nia wa ila hadratin nabi, mtu ametia Fatiha yani ameratib Fatiha, ambaye ratib Fatiha, ratib Fatiha, mtu akasema Wa ila hadrati nabi, nje ya swala, yani mtu amesema wa ila hadrati nabi, ametia nini? Ameratib Fatiha. Wewe uko ndani ya swala ukasoma kwa nia ya ile Fatiha yule iliyoratibishwa pale nje, haiswihi ile Fatiha yako. Tutakwambia wewe hii Fatiha yako wewe hujasoma kwa ajili ya nguzo. Fatiha kusiwe na swarif, yani usisome Fatiha kwa sababu nyingine, usome Fatiha kuwa ni nguzo. Tamam, hiyo ndio adamu sarif. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sharti nyingine ambayo hajaitaja shekhe ni sharti pia asisome chochote katika Fatiha pamoja na kuwa ana shaka. Yani mfano mtu ameingia katika swala kisha akawa na shaka, mimi natia nia au sijatia nia. Huku yasoma Fatiha, yani amefika kwa mfano Arrahmanir Rahim, kisha ile shaka ikaja, mimi akhi kama ambaye sijatia nia, labda mimi kama ambaye labda sijatia nia ya dhuhuri labda. Huku aendelea Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata. Tutakwambia haisihi ile. Manake wewe kuanzia Maliki yaumiddin mpaka baadaye, mpaka hizo aya mbili au tatu zilizokuja umezisoma hali ya kuwa wewe una shaka, hali ya kuwa wewe una shaka na nia yako, hali ya kuwa wewe una shaka na swala yako, basi haiswihi. Lazima wewe uzisome pamoja na kuwa una yakini. Sasa ukiingiwa na shaka pale pale ukome kwanza. Ile shaka ikiisha haraka haraka utaendelea, haina neno. Lakini ile shaka ikibaki muda mrefu, kama itakavyokuja inshallah baadaye, shaka ikibaki muda mrefu swala inafanya nini? Inabatilika. Swala inafanya nini? Swala inabatilika. Kwa hivyo haya ni masharti mengine zaidi ya yale masharti ambayo shekhe amefanya nini? Ametaja. Na sasa kuna baadhi ya masaili yanayofungamana na yanayofungamana na Fatiha. Ama sharti moja jingine ambalo inaweza kuwekwa kama nini, kama tu masala, ni kuwa lazima pia ile Fatiha isome kwa utaratibu, kwa ule mpangilio wake. Lazima Fatiha isome kwa nini? Kwa mpangilio wake. Yaani mtu aseme aanze na bismillah kisha alhamdulillah, hivyo. Sio aanze kwa mfano aanze na arrahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, maliki yaumiddin, siratal ladhina, haifai. Lazima afuatanishe ule mpangilio wake, ule mpangilio wa mswahafu ndo vile vile. Sawa. Lau atafanya kusudi aharibu mpangilio, aanze bismillahir rahmanir rahim, siratal ladhina an'amta alayhim, maliki yaumiddin, tutamwambia ikiwa maana itabatilika, tuelewane, maana ikibadilika basi swala imebatilika. Ikiwa maana itabadilika, amefanya kusudi yeye akakosea ile taratibu, akakosea katika utaratibu, yani akabadilisha ule mpangilio wa Fatiha, tumwambia maana ikibadilika basi swala imebatilika moja kwa moja. Ikiwa maana haitobatilika, ikiwa maana haitobadilika basi swala haijabatilika, lakini ile Fatiha haiswihi. Tuelewane Ikiwa ataharibu utaratibu, kama maana itabadilika, basi tumwambia swala ishabatilika kama amefanya kusudi. Kama hajafanya kusudi swala haibatiliki, lakini qiraa lazima aanze mwanzo. Lazima qiraa aanze mwanzo. Sawa, hakuna kwenda tu hivi hivi. Tamam? Hiyo ni upande wa nini? Mpangilio ule ambao umekuja kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya, masala yanayofungamana na Fatiha. Mtu mfano amesoma Fatiha akamaliza kisha akaanza kushuku, je, mimi ninasoma Fatiha ama sijasoma? Tuelewane. Mtu maskini ameswali yeye kisha akarukuu, akifika kwenye rukuu ajiuliza, anaanza ameingiwa na shaka. Ameingiwa na nini? Shaka. Je, amesoma Fatiha ama hajasoma? Lazima arudie. Lazima arudi juu asome ile Fatiha. Kwa hivyo alipokuwa na shaka ni kama ambaye ile Fatiha moja kwa moja tunamwambia ni kama hujasoma. Kwa hivyo ameshuku kisomo chake cha Fatiha. Mimi nashuku kama Fatiha sijasoma, tumwambia basi lazima urudie. Sawa? Hii ni ikiwa atashuku katika Fatiha yote ama ashuku katika baadhi ya Fatiha. Yaani vipi kushuku baadhi ya Fatiha? Mfano amefika siratal ladhina, na hii kushuku katika baadhi ya Fatiha ikiwa yuko ndani ya Fatiha, yani bado yeye wasoma Fatiha. Amefika kwa mfano siratal ladhina an'amta alaihim, akaanza kujiuliza, mimi kama ambaye ile arrahmani rahim labda sikufanya nini? Sikuisoma aya ya tatu ile mimi sikuisoma. Hukumu yake ni nini? Lazima arudie. Lazima aje arudie, angalia. Kwa hivyo yeye amesoma amefika siratal ladhina an'amta alaihim, kisha akaanza kujiuliza, ile arrahmani rahim mimi kama ambaye sikumbuki kuisoma ama ana shaka labda mimi sikuisoma, tumwambia basi lazima arudi aisome ile arrahmani rahim, lazima arudi afanye nini? Asome ile arrahmani arrahim. Tamam. Ama ikiwa yeye hii shaka aina hii yani itakuja baada ya kusoma Fatiha, yani asharuku Tuelewane? Asharukuu, akifika kwenye rukuu akaanza kujiuliza, ya mimi kama ambaye kuna aya katika Fatiha ninawacha. Si ati haingii shaka ya Fatiha nzima, ameingia shaka ya baadhi ya Fatiha. Taona kwenye vitabu vyetu vya fiqihi, lau shakka fi ba'dhi al-fatihati ba'da al-fatiha. Angalia, lau shakka fi ba'dhi al-fatihati ba'da al-fatiha. Ameshuku nini? Kusoma baadhi ya Fatiha, si Fatiha yote. Ile mfano nilopiga mwanzo ni ameshuku Fatiha yote. Marhaba, tushaelewa. Huyu ameshuku baadhi ya Fatiha tena baada ya kisomo, baada ya kisomo. Yeye amemaliza kusoma Fatiha, asharukuu ama ashasoma sura, ndo anajiuliza, anashuku. Si ati amekumbuka yakini kwa kusoma, la, anashuku. Ama akiwa yakini haiswihi, la, anashuku. Mimi ya akhi, kama ambaye bwana sikusoma Ar-Rahman Ar-Rahim. Hukumu yake ni nini? Tuambia swala iko sawa na si lazima arudi kusoma Fatiha. Harudi kusoma Fatiha. Ataendelea tu na nini? Na swala yake. Ataendelea tu na swala yake. Tamam. Masala mengine, mtu ambaye hajui kusoma Fatiha ni lazima aende akatafute mwalimu amsomeshe. Mtu ambaye hajui kusoma Fatiha lazima aende akatafute mwalimu kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Sawa, lazima aende akatafute mtu amsomeshe. Kama anahitaji kulipwa, yani ankwenda kwa mtu mwalimu akamwambia bwana ustadhi nisomeshe Fatiha, ustadhi akamwambia nilipe, basi lazima alipe. Ikiwa pesa ni ya kawaida na anazo pesa, lazima alipe. Ikiwa ule ujira yani alodai yule ustadhi ni ujira wa kawaida, basi yule na yule mtu anao zile pesa, basi tumwambia lazima alipe, asomeshwe. Lazima alipe, afanye nini? Asomeshwe. Na lazima alipe swala zote ambazo ameziswali bila, yani kwa hali ya kuwa akikosea Fatiha. Ikiwa alikuwa na uwezo wa kusoma, ilikuwa ana uwezo yeye wa kwenda kusoma, hakwenda kusoma, ikawa hiyo swali Fatiha kwa makosa, kisha siku moja akaja akafundishwa, tumwambia swala zozote ambazo ameswali pamoja na kuwa alikuwa na uwezo wa kusoma, swala zote zile lazima zilipe. Pamoja na kuwa yeye alikuwa na uwezo wa kusoma, kwa hivyo amefanya taksiri, yeye mwenyewe ndo amefanya upungufu. Fatiha anaiponda ponda, tumwambia kama ulikuwa una uwezo wa kusoma hiyo Fatiha na wewe hukwenda, yani ulikuwa una uwezo wa kujifundisha na hukwenda kujifundisha, basi zile swala zote ambazo umeziswali huku Fatiha unakosea, lazima ufanye nini? Uzilipe, lazima uzilipe. Sawa. Haya, tuende sasa kwa mtu ambaye hana uwezo, maskini, hana uwezo wa kusoma Fatiha, hana uwezo kabisa, hajui kabisa kusoma Fatiha. Amesilimu hivi karibuni mtu kama huyu. Mtu ambaye ana uwezo tumesema lazima aende akajifundishe, lakini sasa ndio hivyo, labda time ya swala itatoka, time ya swala itatoka na yeye hajui kusoma Fatiha. Hukumu yake ni nini mtu kama huyu? Tumwambia ambaye ameshindwa kabisa kusoma Fatiha, basi atasoma aya 7 nyingine zozote. Labda yeye ni mtu ameishi baina ya Waislamu kisha kasilimu, alikuwa akisikia qul wallahu kila siku, basi ajua kusoma qul wallahu, labda ajua kusoma qul a'udhu birabbin nas, ajua kusoma qul a'udhu birabbil falaq. Basi amesilimu hivi sasa, na tukimwambia aende akajifundishe Fatiha atashindwa kujifundisha. Time ya swala itafanya nini? Itatoka. Basi tumwambia haya, haina neno, swali na usome sura nyingine, soma aya hizo 7 nyingine ambazo unazijua. Lazima tu ziwe zimefika kadri ya herufi za nini? Za Fatiha. Lazima tu zile aya utakazozisoma herufi zake zile zimefika kadri ya herufi za nini? Za Fatiha, ambayo ni kama herufi 156. 156. Ikiwa atasoma Maliki kwa kuvuta Maliki, ile ni 156. Ikiwa atasema Maliki basi ni 155. Almuhim, sasa mtu kama huyu tutamwambia soma aya zozote nyingine 7. Lazima aya zenyewe ziwe 7 na iwe zimefika kadri ya herufi za Fatiha. Aweza kuzidisha, ina neno, lakini iwe zimefika kadri ya herufi za nini? Za Fatiha. Sawa. Huyu ni mtu ambaye ameshindwa kabisa kusoma nini? Fatiha. Ikiwa hatoweza, na mara nyingi ikiwa huwezi kusoma Fatiha ni kuwa pia hujui sura nyingine. Sio? Na maana Fatiha ndo mashuhuri zaidi. Sasa ikiwa pia ameshindwa kusoma sura nyingine, hizo aya nyingine hazijui, atafanyaje? Tunamwambia ataleta adhkari. Ataleta adhkari 7. Ataleta adhkari 7 ama dua 7. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Au adhkari zozote nyingine ataleta 7. Na ikiwa yajua dhikri moja basi atakariri ile dhikri. Ikiwa anajua dhikri moja basi atafanya nini? Atakariri ile ile dhikri moja ama zile zile mbili. Sharti ile ile zifike kadri ya herufi za Fatiha. Zifike kadri ya herufi za nini? Za Fatiha. Haya, hajui pia dhikri, hukumu yake ni nini? Basi arukuu, awache kusimama. Mwambia la, lazima asimame kwa kadri ya Fatiha. Lazima asimame kwa kadri ya suratul Fatiha. Sio? Lazima asimame kwa kadri ya suratul Fatiha.
Na hafai kufanya translation, hafai kufanya tarjama, ni haramu, kwa sababu kufanya tarjama ule umuujiza, ile miujiza wa Qur'ani utapotea. Miujiza wa Qur'ani iko katika nini? Katika Kiarabu. Sasa mtu kufanya translation haifai. Ikiwa katika ile swala ati sasa asome in the name of Allah the most beneficent the most merciful, haiswihi. Ama aseme itwaje, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, haiswihi. Hafai kusema hivyo, hafai kufanya translation. Atanyamaza tu, atasimama kwa muda wa kusoma Fatiha. Fatiha haihitaji dakika ngapi kusoma? Labda dakika 2. Atamwambia wewe simama kwa muda wa dakika 2. Fatiha haihitaji dakika 3, basi wewe simama kwa muda wa dakika 3. Angalia hizi zote hapa tufahamu nini? La yasqutu almaisur bilmasur. Kuna kaida hii tuliitaja, la yasqutu almaisur bilmasuri. Kitu ambacho wewe waweza kukifanya hakiporomoki kwa ajili ya uzito fulani, kwa ajili ya kitu kizito. Wewe huwezi kusoma Fatiha ndiyo, lakini waweza kusimama kwa muda huo. Hatukwambia basi madamu huwezi kusoma Fatiha basi pia kusimama usisimame. Tukwambia la, lazima usimame. Kwa hivyo atasimama kwa ule muda wa kusoma Fatiha kisha atarukuu, lakini baadaye kama tulivyosema lazima ajifundishe. Lazima afanye nini? Ajifundishe. Naam, hiyo ndio nguzo ya nne, na tumeona masaili yalivyo mingi, subhanallah, ni nguzo moja tu, lakini masaili yani yamechukua muda mrefu sana, alhamdulillah. Inshallah baada ya hapo sasa ni nguzo ya tano, atasema Sheikh Al-Khamisu ar-ruku'i. Tutazungumza katika madarasa ama tutasoma katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.